Basi kama ilivyo ada, mila na desturi, nataka kila mmoja wetu na ambaye yako mahali hapa anajua kiini cha kafara hii. Hii kafara na ambayo tumeiweka ni ya kuzuia kloni asiwahi weza kufufuka. Lakini nataka mkae mkijua ya kwamba wakati binadamu watatoa dhabihu, binadamu akithubutu kutoa dhabihu, clone ataamka. Kwa hivyo kazi yenyu kuu ni kufanya, ni kukaza turi, ni kukaza haga, ni kukaza minyashi, binadamu asiwahi pata hela ya kutoa dhabihu. Tunaelewana?
Ndio.
Mababu.
Nataka kila mtu akaze, kwa sababu mkilegeza haga zenyu, binadamu watatoa dhabihu na kloni atafufuliwa. Lakini msijali, ndio kloni amshwe mahali ambapo aliko, anahitaji ng'ombe 4, na wawezi wakapata ng'ombe 4 kwa sababu tumetoa kafara ya mtoto pamoja na mtu mzima. Hiyo ni zaidi ya ng'ombe hata 20. Kwa hivyo nataka mrudie, nimesema kila mtu akaze nini?
Matako.
Nyash.
Kila mtu akaze nini?
Nyash.
Kila mtu akaze nini?
Nyash.
Ili nini sifanyike?
Wasitoe dhabihu.
Ili wasitoe dhabihu.
Kazeni sasa.
Kila mtu akaze minyashi yake.
Kaza kabisa.
Ndio.
Kaza, kaza nyash.
hata Ndio, kaza. Hata wakati Kinyambizi sijasema ukaze kitambi mzee. Nimesema ukaze matako.
Kaza matako.
Kinyambizi acha kukaza tumbo utanyamba. Kinyambizi tulia, Kinyambizi tulia. Ndio. Inasikitisha kweli.
Mzee wa mababu.
Ndio.
Hata hakuna haja ya kukaza hizo na ambavyo mnazikaza. Tayari tumefunga njia zao. Na hakuna jinsi na ambavyo binadamu watapata dhabihu ya kutoa. Klon amekwisha enda na ameenda kabisa.
Muda huu wa kufanya kafara hii ni muda mwafaka, kwa sababu sasa hivi binadamu bado hawajalipwa, hawana mihela. Watu ambao wako serikalini hawana mihela, lakini kuna shida tu kwa wafanyabiashara wako na vierere sana, lakini tunawalaani. Nimewalaani wafanyabiashara wote, nimewalaani, nimewalaani kumbavu zao.
Mzee wa mababu.
Ndio.
Unaonaje tuking'ang'ana Omari arudi atufanyie kazi?
Hiyo itakuwa ni vyema, ila mimi siwezi nikaishi na mtu na ambaye anafanana na mimi. Sura hii inapaswa kuwa moja tu katika ulimwengu huu, bali sio sura minne, mitatu ama miwili. Sura hii inapaswa kuwa moja, mimi peke yangu.
Ina maana babu, wewe unaogopa kupatana na Omari?
Siogopi, ila
Binadamu walisema ya kwamba babu akipatikana na Omari nguvu zako zinadidimia na zinakwisha.
Wacha waendelee kudiriki namna hiyo. Hiyo ingeweza kufanyika tu wakati na ambapo Klon alikuwa hai. Sasa hivi Klon ameangamia, sina haja ya kumwogopa Omari tena.
Ina maana pia nguvu zake zimekwisha.
Ndio.
Na yale mavazi meupe?
Mavazi meupe pia hayana nguvu kabisa, kwa sababu yule namba alimpa nguvu hizo tayari kaaga dunia. Na tulisema Clone atazidi kunyauka, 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 kunyauka mpaka atokomee kote kote. Sasa hivi tuko katika hatua ya kwanza ya kunyauka. Clone hawezi akasimama tena. Kwa hivyo kafara hii ni lazima tuiweze kuikamilisha, kisha niwape kila mmoja wenyu kazi na ambayo anapaswa kukifanya.
Ndio mzee wa mababu.
Tunaelewana mpaka hapo?
Ndio mzee wa mababu.
Unajua kwamba kila mtu atakuwa na kazi na ambayo anafaa kuifanya.
Ndio mzee wa mababu.
Nunduman, kazi yako ni kuwachanganya binadamu.
Ndio mzee wa mababu. Ndio mzee wa mababu.
Wasiwahi kuelewa.
Ndio mzee wa mababu.
Hata wewe mwenyewe usiwahi jielewa.
Ndio mzee wa mababu.
Ndio. Mre.
Ndio mzee wa mababu.
Unafahamu ya kwamba uko na watoto zaidi ya watatu sasa hivi?
Ndio mzee wa mababu.
Lakini wewe unajua watoto wawili.
Najua wawili tu ndio ninajua.
Nani na nani?
Jimmy na Kabunju.
Ndio.
Kwa maana wale watoto 250, hii ndio wakati mzuri wa kuwachinja sasa, kwa maana Clone hawezi toka tena kuja wasaidie, naye Omari ameishiwa nguvu.
Ndio. Binti yangu.
Ndio mzee wa mababu.
Umesema jambo la busara sana, na ndiposa mimi kama mzee wa Matulinga, mzee wa mababu, eze muona nu ngada ngada nkwa chuku chukumba ise one. Nafurahia na bubujikwa bubujubujuju na furaha mbwete mbwete wakati na ambapo uko mahali hapa.
Ndio mzee wa mababu.
Watu na ambao wako lingolingo na wakipapasa macho papase papase, wakifikiria fikiri fikiri ya kwamba watatushinda, wameambulia patupu. Basi nataka tukaweze kuwafuata wale watoto wamegawanyiwa wapi wapi wapi, kisha baadaye nitaweza kuwatuma kila mmoja wenyu aweze kuwaleta watoto wote wako takriban watoto 250, 250 lingi. Je, mnanielewa?
Tunakuelewa.
Watoto hao watatolewa kafara, watatolewa kafara. Nanjira mao, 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 Nanjira mao.
Ae. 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 Ae.
Niko na swali. Je, nyinyi wote mmekaza nyashi? Kwa sababu nahisi mzee Kinyambizi ameachilia nyashi yake hajakaza tena, na hiyo ni mbaya, hiyo ni mbaya, utafanya tufuatwe na maswara. Ndiyo basi mtaenda na mtaonekana.
Ndio mzee wa mababu.
Hata mitume hata wanusia.
Mzee wa mababu.
Ndio.
Nilikuwa na ombi.
Omba.
Baada ya hapa, twende moja kwa moja kuwatafuta hao watoto.
Basi tutafanya kafara hii, kisha baada ya kuipokea damu, mizimwi Wataburudika na mwili. Na kwanza kuna kitu na ambaye nimekumbuka. Kuna mtoto na ambaye ni kende la nyuki na ambaye anaitwa Chisaka. Mtoto huyo ni mjinga, mtoto huyo ni mpumbavu, mtoto huyo ni mshenzi na ni makwapa ya vegere. Huyo mkimpata mniletee hapa, kwa sababu niko na haja na kende lake. Tunaelewana?
Ndio.
Ndio, mzee wa mababu.
Ndio, mzee wa mababu.
Niko na haja na kende lake Chisaka. Kisha Ibrahim tumbo lake litafanywa kama mizani ya kuwekea damu, kwa sababu Ibra hako na kitambi na ambaye imeshinda hata mzee Kinyambizi. Ibra kitambi yake inamea na mapua inamea, kitambi inamea na mwanya inamea, kitambi inamea, anazidi kuwa mfupi, anakuwa mjinga na upumbavu mwingi.
Mzee Kinyamizi, waacha kukaza tumbo, umeambiwa ukaze nyash.
Sasa hiyo ni noma, hiyo ni noma, si noma?
Mzee wa mababu, umesema ya kwamba sisi wote tukikaza nyash tutaweza kufunga milango ya binadamu ili wasiweze kutoa dhabihu.
Ndio, ndio kabisa.
Na sasa itabidi niangalie hawa kama wamekaza nyash zao.
Angalia mtu na ambaye amekaza nyashu, ukianzia kwa mrefu ukienda mpaka kwa Kinyambizi. Angalia binti yangu, guza nyashu niambie kama wamekaza ama wajakaza nyashu. Ukipigwa hakuna kutetemeka, ama ndakuja kuconfirm mimi mwenyewe. Confirm binti yangu, hakikisha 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 umetumia chance vizuri.
Mzee Kinyambizi,
Naam.
kazi ni kukaza tu tumbo.
Mzee wa mababu, naomba ya kwamba tumalizane na hii kafara ili hawa wafanyakazi waweze kwenda kuzuia wale watoto mahali wako wachukue.
Mzee wa mababu, nilikuwa naomba kitu moja. Hao watoto wakipatikana, najua mnahitaji damu, lakini mimi na huyu boss tulikuwa tunaomba miili zao mtusaidie nazo.
Mili zao mfanyie nini? Kwa nini mnahitaji mili za watoto?
Ni kwa sababu wanataka kuuza viungo.
Ndio, hivyo ni ukweli. Hapo kuna shilingi 2-3, mzee wa mababu.
Basi hiyo haina shida hata kidogo. Mzee wa mababu, haja yetu sisi ni damu.
Ndio. Damu, damu.
Haja yetu ni damu. Kwa hiyo baada ya kuipata damu, tutawapa boss pamoja na wafanyikazi wake mwili ili wauze viungo nao wapate kufaidika.
Basi wacha tukaweze kukamua damu katika mwili huu, kisha tuwape mizimu kilicho chao.
Mzee wa mababu, mzee wa mababu, kabla hujakamua damu, naomba ulite uwepo wa mizimu mahali hapa.
Ndio. Meno haya shaimba kataloka kichina. Federico mama sita katika shina. Ala bebu eskater mzee wa vina. Tupe mafuta. Mina miliki visima. Minwa ya shaimba kataloka kichina. Federico mama sita katika shina. Ala bebu eskater mzee wa vina. Tupe mafuta.
Minamiliki visima. Mimi waya chai mpaka kichina. Federico mama sita katika shina. Ala bebu eskater msewa vina. Be maputo. Minamiliki visima. Mimi waya chai mpaka naroka kichina. Basi je, mko tayari damu imwagike?
Tuko tayari.
Mko tayari kububujika na damu?
Ndio.
Kwa sababu wakati tunamwaga damu, nyinyi mnapata mali, mnapata pesa na mnapata nguvu. Je, mko tayari kurejesha utajiri wenyu?
Tupo tayari, babu wa mababu.
Tuko tayari.
Tuko tayari.
Uko tayari kurejesha utajiri wako?
Niko tayari.
Uko tayari kupata utajiri?
Niko tayari.
Uko tayari kurudisha himaya yako, mali yako pamoja na vitu vyako vyote?
Kabisa, mzee wa mababu.
Binti yangu, uko tayari kumiliki vitu vya dada yako, dada Sara?
Niko tayari.
Uko tayari?
Ndio.
Nunduman.
Ndio.
Uko tayari?
Niko tayari, nataka gari, nguo mzuri, ni kiatu mzuri, si vitu inatembeleanga hii.
Ba.
Nataka vitu vizuri vizuri.
Na wewe mzee Kinyambizi unataka nini?
Mimi nataka nirudi vile nilikuwa, nifanye kazi kabisa.
Si lazima ufanye kazi mzee Kinyambizi. Utakuwa kila mida ya saa 6 usiku.
Mzee wa mababu. Mimi niko na swali.
Niulize.
Kwa maana tumekuwa tukifamiwa na dada Sara kwa maombi. Naomba tukishamalizana na hii kafara, tuanze kutafutana na dada Sara. Aturudishie kilicho chetu.
O, maombi ya dada Sara hakuna mahali na ambapo itafika, kwa sababu mimi ni mzee wa Matulinga. Kutafunika anga hii na watu wale watachanganyikiwa, watapigwa na butwa.
Ndio mzee wa mababu.
Hey, maombi yao hakuna penye itaenda. Mshanielewa? Mnanielewa? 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 Bas! Alelelele pinji ni Kongo lichini Uganda ezemona na wantu kuchukumba. Izete, izete.
Lalo iloi.
Izete, izete.
Lalo iloi.
Brrr, izete, izete.
Lalo iloi.
Brrr, izete, izete.
Lalo iloi.
Izete moreni.
Lalo iloi.
Izete kaelo.
Lalo iloi.
Izete, izete.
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 Lalo iloi.
Damu hii itapokelewa na mizimu. Basi na iamuru mwili hii ikaweze kuwa chakula cha mizimu hii. Enda. Enda. Wakati na ambao sisi tunapata damu, tunajaza makaburi, mizimu nao wanapata kilicho chao. Mshanielewa? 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 Mshanielewa?
Ndio.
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 Mshanielewa?
Sijasema mtanyolewa, nimesema mshanielewa. Ama kweli ndume kuwili.